Yes, msikilizaji, Kilimo Ngoma midundo ya Kiafrika kwa uzuri zaidi. Paka pale mishale ya 4 kamili za usiku leo msikilizaji. Lisala pili ndani ya Kilimo Ngoma Kili FM Radio umetoka kusikiza ngoma kutoka kwake Fally Ipupa. Hii ni Kili FM Radio inayotangaza kutoka seta chini mtaa viwanda kwa uzuri zaidi msikilizaji. Shukrani sana kwa wote wanasikiliza Kilimo Ngoma kwa uzuri zaidi kwa sababu mko moja kati ya mwanafamilia wa Kilimo Ngoma Kili FM Radio msikilizaji kwa uzuri zaidi. Mimi Innocent William Kimul aka 3D tuende pamoja paka pale itakutimia mishale ya 4 kamili za siku msikilizaji kwa uzuri zaidi, dakika ikiwa ni 16 zimekwisha kuondoka tangu pale ilipotimu 3 kamili za usiku wa leo msikilizaji, kwa uzuri zaidi msikilizaji wa 87.5 Kili FM Radio. Ujumbe wako mfupi msikilizaji nitapita nao kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi. Anasema naitwa Mama Dickson, natokea Rombo. Kilimo Ngoma inatisha sana hapo mjengoni, shukran sana.
Wanje inyuma,
Alinami Kenny wa Marangu Mshiri, nawapata vyema wimbo wa Papi Kocha Fanta, itakuwa poa waruke nao wadau wote wa Kili FM.
inyuma.
Oh, wow, brother 3D unajua kutukosha na nyimbo za Kilimoto Ngoma ziwafikia wadau wote wa Kili FM. Ni Sophie wa Moshi hapa. Asante sana Sophie kutoka Moshi. Kilimoto Ngoma kwa Jackie wa Mazingira, Mama Glory, Mama Nice, Mama Silva na Tina wa Kileo. Niite Aristidi Drogba from Kileo chini. Asante sana Aristidi kutoka Kileo kule kwa uzuri zaidi kwa kusikiliza Kilimoto Ngoma. Lisala pili tunapoa nguvu na NMB Bank, go na NMB Bank. Baadaye nitarejea kuja kukufahamisha kuhusiana na NMB Bank wakitupa nguvu kwenye lisala pili ndani ya Kilimoto Ngoma. Kili FM Radio inasikika kimataifa kupitia www.radiokilfm.listentomyshow.com, lakini kwenye Facebook ni Facebook at Radio Kili FM 87.5, Instagram at Radio Kili FM, kule YouTube mjini YouTube tufuate na utuangalie live kupitia Kili FM TV. Hii ni Kilimoto Ngoma, midundo ya Kiafrika. Kili FM Radio inakupa midundo ya Kiafrika. Linux, moyo wa subira, ngoma ambayo imeingia kwenye Kilimoto Ngoma, midundo ya Kiafrika. Twende hivi.
One day Nkubu, one day Amalila. Nikakuona kama kitabu kizuri kilichosheheni hadithi nzuri za mapenzi, ukanifanya niamini siwezi kula kulala.